Poleni kwa kuuguza.
Asante.
Naitwa Kigalu Kihumwile, kampuni yangu inaitwa Mawe Glow. Nimekuja ili kujua kuhusu biashara zetu tunafanyaje. Nilete mzigo na kuhusu yale malipo yaliyopo kwenu, lini atakuwa tayari?
Kila kitu mpaka bosi awe amepona.
Kwa nini?
Maumivu makali sana bado yapo kwenye nyonga. Nikimeza dawa za maumivu zinanisaidia kwa muda tu.
Pole sana bosi. Siku si nyingi utapata nafuu.
Mke wangu upo? Pole sana.
Pole wewe mume wangu.
Nakupa pole kwa maneno aliyokuambia mjomba. Nimemsikia.
Mjomba alikuja leo?
Ndiyo alikuja. Ameniambia maneno ya kunikatisha tamaa sana.
Na yule mzee mwingine?
Yule ni mjomba wake.
Lakini ana shida kidogo.
Sijui, inaonekana ana shida kidogo.
Sijui.
Basi wewe nenda nyumbani ukapumzike, mimi nitalala hapa leo.
Asante anko. Utapona mume wangu.
Nimekutana na baba hospitalini nikiwa na Cindy. Ameniita niende nyumbani. Najua kabisa anachonitia ni kuhusu Cindy. Kwa sababu yule mzee bwana hataki kabisa mimi kuona na yule msichana.
Lucas, wewe unadhani kwa nini baba yako hataki wewe uoe?
Unafikiri ana sababu yenye nguvu basi ndugu yangu? Eti anasema mpaka niwe na pesa nyingi. Sasa hiki kitu mimi
Mzee wako yuko sahihi kabisa. Hawa mabinti wa leo bila pesa ni shida.
ni sawa, lakini unajua mimi kitendo cha kuishi mbali na Cindy kitu kinaniumiza sana akili. Yule mtoto babu ni mweupe hivi, white. Anang'aa, yani usiku sina hata haja kuwasha taa ndugu yangu.
Usiniambie kama Veronica wangu anawakawaka kama taa za disco. Lucas, ndoa Mungu akipenda. Sisi tunaendelea na yetu na nyie endelee na yenu. Kuwa kitu gani bwana?
Babu, yule binti sijui kalelewa vipi kwao. Yaani hataki kuguswa hata kidogo kabla ya ndoa. Lakini kwa upande mwingine mimi sioni ubaya wa msimamo wake kwa sababu mimi mwenyewe nia yangu ni kufunga naye ndoa kama ilivyo nia yake yeye. Kwa hiyo sawa.
Lucas, uwe mtoto wa mjini. Umeshafanya starehe nyingi na bado unaendelea nazo. Mpaka sasa umeshadate na mabinti wangapi? Unajaza bewa.
Kama wewe sio?
Huko umefika mbali sasa. Hawa mabinti bakula yao pesa. Ukishakuwa na pesa, utachapa hata bakula za makalio, hawang'oki ng'o.
Kumbe ndio maana baba hataki nioe sasa hivi. Kia Mungu hatari sana. Sasa bosi, samahani, naomba uniongeze mshahara kidogo.
Hilo tutazungumzia baada ya Chambuli kupata nafuu, kwa sababu kampuni yao inadai pesa nyingi kidogo. Chambuli akishapona hilo lako teleka sawa. Alafu nataka ndugu yangu uoe ili tuadisie kashikashi za ndoa. Najua ukishaoa maeneo yetu tena hatukuoni hapa.
Wewe. Wewe unafikiri ndoa ndio inastopisha masuala ya kujirusha kama hivi? Watu tunaoa na vionjo tunakuja kama kawaida. Ala. Sasa poa basi, mimi nitakucheki baadaye.
Kwa hiyo ndo kakataa kukupa hizo pesa?
Mimi sijui bwana mapenzi yao, msinishirikishe.
Kibatali vipi? Kwani hizo pesa nzito? Au ndio umetuchinjia baharini?
Hodi. Hodi humu ndani.
Ah, waingia bwana, hayo usituvuruge hapa.
Kwa kuwa mniamini, mpigieni simu niko hapa hapa.
Vipi Shani, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mama, naomba simu nimpigie tena. Haipatikani.
Si nilikwambia mimi kijana yule wala hakufai. Hana pesa. Tangu lini dereva bodaboda ana pesa? Boda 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 boda, dereva boda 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 boda, tangu lini ana pesa? Afadhali ya mimi mama lishe nina pesa. We tapeli.
Sio mama.
Jibu swali.
Hapana, mimi sio tapeli.
Marahaba. Bibia tupisha, tuna mazungumzo ya kifamilia.
Sio mama.
Nenda. Kaa karibu na mwenzio basi umuuguze. We naye.
Unaendeleaje Shani?
Naendelea vizuri.
Kibatali, acha kuvuta bangi.
Na we mtu mzima acha kutembea na vibinti. Boya
Karibu.
msongo mnoko. Kwa shuleni unasoma, nyumbani unaandika, au si? Utapasua kichwa. Hakuna sehemu pameandikwa no education ahead.
Karibu ukae. Wewe ulishamaliza homework yako ya mathematics?
Homework zimezidi. Mimi sifanyi. Siku mwalimu akiniuliza nitajua nini cha kumjibu.
Kusoma ni kwa faida yako.
Wewe vipi? Mimi mtoto wa maskini. Nishajua kusoma, kuandika inatosha. Hakuna faida zaidi.
Tena sisi tuliotoka kwenye familia hizi, elimu ndio njia pekee inayotuondoa kwenye maisha ya wazazi wetu.
Hivi unadhani siku moja utakuwa waziri au rais? Uwi ngodo na muda mbwa apige mswaki. Tena jinsi unavyojipendekeza kwa walimu, sisi tunakuangalia tu kijicho pembe. Iko siku tutakufungia mlango boya. Bi mkubwa wako yuko nyumbani, uko peke yako kama wewe.
Pole sana mume wangu. Ulikwenda kumuona Chambuli leo?
Nilienda, anaendelea vizuri.
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na atazidi kumjalia afya njema, na ipo siku wabaya wake watajulikana.
Shikamoo baba.
Unatoka wapi usiku huu? Hebu tuone ukweli wako. Sasa unatudanganya sisi wewe? Unaweza kudanganya sisi? Haya macho yako yanaonyesha wazi kabisa ulikuwa na kitu kiovu umefanya. Mwangalie huyu.
Kuna kitu umefanya wewe.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona una raha wakati unaingia kwenye nyumba ya wazazi wako?
Shikamoo baba.
Biangaza, hebu kaa. Hebu muulize mwanao, kwa nini anamng'ang'ania yule msichana?
Simfahamu, ndo kwanza namsikia hivyo, sijui ana kipi cha nyongeza.
Sasa ndio muulize ukijua ati.
Baba, kwani tatizo lako ni hipi hasa kwa yule msichana?
Swali halijibiwi kwa swali. Simtaki.
Sawa, lakini mimi nampenda na ndiye nitakayeishi naye. Shida iko wapi sasa?
Yaani sisi wazazi wako hatuna maana tena kwako, sio? Unamchukua yule mwanamke mnaenda kuishi huko kando.
Ya, ndivyo ilivyoandikwa.
Lucas, usimjibu dharau baba yako. We ni mtoto tu kwetu, hujakuwa bado. Baba yako ameona mengi na anajua mengi. Mtie ayasemayo.
Sawa mama, lakini kwa nini anamchukia Cindy? Eh? Amefanya nini mtoto wa watu?
Ala, kwa sababu mamake mweupe na yule mweupe, ukadhani mimi nitampenda? Ninaangalia vya ndani.
Umeona sasa mama, umeona? Vya ndani vinakuhusu nini? Niachie mwenyewe. Mama, siku nyingine Mungu akipenda.
Unamwona? Unamwona jeuri yake? Unamwona?
Lucas! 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 Lucas. Baba yako ana mgonjwa, usizidi kumsononesha.
Mama, baba ndo anasonesha mimi hapa. Cindy nimempenda mimi. Sasa macho juu vipi?
Mbona ukiwa unafanya hesabu unavua shati? Kwa nini?
Huwa nasikia joto.
Huo ni uoga. Oh, hesabu ngumu, hesabu ngumu. Hakuna lolote. Mbona maksi 80, 90 naziona?
Unaziona kwa sababu nimezivulia shati. Bila hivyo, ningekuwa nazisikia tu walimu wakizitolea mfano darasani.
Haswa. Kila mafanikio huja kwa juhudi na maarifa. Pambana. Kwani Kibatari hamsomi darasa moja?
Tunasoma wote na ametoka hapa sasa hivi.
Yeye je, vipi maendeleo yake?
Anazisikia tu walimu wakinitolea mfano.
Ah, lazima awe na wivu.
Mama wavuta bangi wanajali?
Kibatari ni kifuta bangi.
Wote na Shani.
Eh?
Niambie, bosi mdogo nimemkuta?
Umemkuta?
Karibu.
Shikamoo bosi.
Marahaba.
Poleni kwa kuuguza.
Asante.
Naitwa Kigalu Kingumwile, kampuni yangu inaitwa Mawe Glow. Nimekuja ili kujua kuhusu biashara zetu tunafanyaje. Nilete mzigo? Na kuhusu yale malipo yaliyopo kwenu, lini atakuwa tayari?
Kila kitu mpaka bosi awe amepona.
Kwa nini? Wewe upo hapa kwa nini?
Siku si nyingi Bwana Kigalu, na imani bosi atakuwa na uwezo wa kutoa maelekezo yote. Tutaendelea na biashara.
Kwa hiyo biashara yangu iendelee kuugua kitandani pamoja naye, si ndio? Boss, kampuni yenu ina jina kubwa sana. Kwa hiyo fanyeni kazi kiofisi.
Na ukishindwa kumuuliza bosi wako, nitakuja kumuuliza mimi akiwa kitandani.
Vipi Kigalu, mmegombana?
Naleta mapenzi ofisini eh? Heshima sasa imekwisha. Hapa sio chumbani. Ni lazima ufuate taratibu za kazi.
Mteja anapokosa huduma anayoitaka lazima apewe faraja, na hiyo ndo kazi yangu. Customer care ndiyo hiyo.
Nakwenda shuleni kwa kina Shani. Nitachelewa kidogo. Wewe andaa kila kitu. Oya, twende.
Attention.
Hawa wako wapi?
Wamekuona wamekimbia.
Kalete lile begi. Cheche, peleka ile begi ofisini kwangu.
Nipeni pesa nikazunguke nayo kwa wataalamu.
Pesa za kwenda huko hamna.
Mama, kama Shani bado anaumwa tutampeleka hospitali, lakini sio huko unakotaka wewe.
Akifa mtamla nyama. Mkishindwa msinilaumu.
Tunda. Nataka tukazungumzie nje ya kazi.
Nini unataka kuzungumza?
Jambo nyeti, nataka tukae chini. Tunda, nisikilize tafadhali. Jambo lenyewe lina pesa.